Bodi ya Ushauri ya Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania inaendelea na ziara yake ya ukaguzi wa viwanja vya ndege mkoani Dodoma, ambapo bodi hiyo inawasili katika kiwanja cha ndege cha Kongwa kilichopo chini ya usimamizi wa kiwanja cha ndege cha Dodoma. Kiwanja hiki kina urefu wa mita 1200 na upana wake ni mita 30. Hapa meneja wa kiwanja cha ndege cha Dodoma Betha Bankwa anaelezea historia na madhumuni ya kujengwa kiwanja hicho cha Kongwa.
Kiwanja cha ndege cha Kongwa kilijengwa na wakoloni mwaka 1946. Kiwanja hiki enzi hizo wakoloni walikuwa wakikitumia sana kwa ajili ya kusafirisha karanga. Eneo hili la Kongwa lilikuwa maarufu kwa ajili ya kilimo cha karanga. Lakini baadaye kiwanja hiki baada ya uhuru kiliweza kutumika kwa nchi ambazo zilikuwa zikipigania uhuru za kusini mwa Afrika, especially Afrika Kusini yenyewe, Angola, Zimbabwe na nyingine ambazo zilikuwa zikisaidiwa na Tanzania kwa ajili ya kupata uhuru wa nchi zao.
Lakini je, bado kiwanja hiki kinatumika?
Na ndiyo airstrip ambayo inaweza ikatumika in case of emergency. Iwapo ndege inaweza kushindwa kutua katika kiwanja kingine ambacho kiko ndani ya Dodoma, basi kiwanja cha Kongwa kinaweza kikatumika kwa sababu kama mnavyoona ni kiwanja kikubwa na kiko flat, hakina obstacle aina yoyote. Kwa hiyo kwa kweli ni kiwanja ambacho ni kizuri. Kinaweza kika accommodate ndege ya kama ATR 42 ambayo ni ya kodi 3C. Lakini pia hakina miundombinu mingine kama ya zimamoto, lakini ni airstrip ambayo ni kubwa kuliko airstrip nyingine zozote zilizoko katika mkoa wa Dodoma.
Mmoja wa wajumbe wa bodi ya ushauri ya mamlaka ya viwanja vya ndege Tanzania anaelezea tathmini yake juu ya ziara yake katika kiwanja cha ndege cha Kongwa.
Inahitaji kuzingatiwa wananchi wasivamie maeneo hayo ya kiwanja, kwa sababu kuna mashamba yaliyoko jirani jirani ambayo yanaweza kuweka majaribu kwa wanaopenda kulima waongeze maeneo yao ya kulima. Na tuliojifunza ni kwamba Kongwa ina historia nzuri sana, na kiwanja kama hiki kinatakiwa kidumishwe, na ni kiwanja ambacho kitakuwa mbadala kwa wakati wote wa tahadhari yoyote, na kwa maneno mengine kwa emergency, kama viwanja vya Dodoma vitakuwa na shida yoyote, kiwanja cha Kongwa kinaweza kupokea ndege za aina ambazo zinaweza kutua za tahadhari kwa wakati wa tahadhari. Kwa hiyo tumeweza kuona hali halisi na tunapaswa kukidumisha kiwanja hiki kiendelee kuweza kutoa huduma.
Pamoja na kutembelea kiwanja cha ndege cha Kongwa, bodi pia imepata fursa ya kukutana na Spika wa Bunge Job Ndugai katika makazi yake yaliyopo wilayani humo, na ndipo ikawa tamati ya ziara ya bodi hiyo katika mkoa wa Dodoma. Bodi ya Ushauri ya Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania itaendelea na ziara yake nchi nzima kukagua miradi mbalimbali inayosimamiwa na viwanja vya ndege.